Watu wa Kiambu, asanteni sana, karibuni hapa. Wiki iliyopita nilikuwa na viongozi kutoka Kiambu, kwa sababu Kiambu ni muhimu sana kwa siasa ya Jamhuri ya Kenya. To start with, Kiambu ndio namba 2 kwa Kenya kwa wingi wa kura katika Republic of Kenya. As we go to the next election, tunaendelea karibu 1.5 million. Hakuna mtu atakuwa rais bila kuwa supported by the county of Kiambu. Kiambu ikikubali wewe umepita. Kiambu ikisema uende nyumbani umefanya nini? Na sijui maneno ya Kasongo Kiambu inasema nini? Eh? Ate Kiambu mnasemaje? Kiambu mnasemaje? Ati? Ate ate. Kasongo ni one term. Basi Kasongo mambo yako imeharibika. Kama Kiambu imesema ni one term, mambo imefanya nini? Mimi nimeita watu ya Kiambu kwa sababu nataka tukue na mazungumzo. Nilikuja hapa siku 45 kuzungumza na Wakenya. Niko na mazungumzo mara mbili. First phase, nyumba yangu, stronghold yangu ya Mount Kenya, Nairobi na Maa. Hiyo ndio stronghold ya Riggy G, pahali yako na umaarufu kabisa katika Mlima Kenya, katika jiji la Nairobi, katika Samburu, Kajiado na Narok. Hiyo ndio ngome ya Riggy G. Kwanza ndio niongee na watu wangu wale wamenikubali 100 kwa 100. On top of that, niko na zungumzo number 2, Wakenya wengine wote ambaye tunatafuta marafiki. Juzi wazee wa Mijikenda wameniita huko Kwale, wale cousins wetu. Tumezungumza na hawa. Hawa makuzo wetu kutoka Ukambani tutazungumza. Si ndio? Makuzo tuzungumze. Pia tutazungumza na makuzo wetu kutoka Western Kenya. Mazungumzo na makuzo kutoka Kisii, kutoka Kuria na kila pahali. Imefika wakati sasa hata marafiki zetu wale tulianza safari pamoja, hawa wa Kalenjin wanataka kuja hapa tuzungumze. Na mimi nimesema hatuna shida na Wakalenjin. Shida yetu ni mtu mmoja. Lakini jamii ya Wakalenjin na hii jamii ya Mlima, we are one people. Tumetembea pamoja, tunaishi pamoja, tunafanya biashara pamoja, na sisi hatuna jamii, hatuna shida na jamii. Shida yetu ni huyu mtu anaitwa Kasongo. Lakini jamii ya Wakalenjin na sisi tutaketi pamoja na tutatembea pamoja. Na ndio umeona kumekuwa na uchaguzi pale kwa jamii ya Wakipsigis, pahali inaitwa Emurua Dikirr. Wakipsigis wakanitumania wakasema, Riggy G, wewe tunakujua. Tulikuchagua kama naibu wa rais, sisi hatukufukuza wewe. Ruto ndio alitoa pesa ufukuzwe. Lakini sisi tunakupenda, wewe ni wetu. Huyu Kasongo pia ametuumiza. Amechukua mashamba yetu, ameua Wakipsigis. Hii uchaguzi usiachilie aende peke yake, weka mtu ya DCP. Tukaweka Vincent Rotich. Akakimbiza mtu ya Kasongo. Kasongo ilibidi apeleke pesa na magunia usiku. Anahonga wa Kalenjin wampigie kura. Hapo ndio Kasongo amefika, mambo yake yameharibika. Tukapata 10,800. Akatuacha na kula 6,000, na yeye alitumia pesa. Mimi hata sikanyanga huko, niliongea na simu peke yake. Na kama ningefika huko. Kwa hivyo I want to assure you, katika ile wafuasi Riggy G yako naye pale kwa Wakalenjin wananipenda, wananiheshimu. Kwa sababu hii maneno nilikuwa nafukuzwa nayo ya shares, nilikuwa pia nawaitishia shares yao kwa sababu walipigia Ruto kura. Aliwawacha akaenda kwingine. Hawa Wakalenjin wameniambia uchaguzi ujao niweke candidates ya governor, ya senator, ya MP, ya MCA everywhere in Baringo, in Elgeyo Marakwet, West Pokot, Kericho, Bomet, Nandi, Uasin Gishu. Hizo kura tutagawanya na Ruto 50-50. Kwa hivyo mkiona Wakalenjin hapa mjue mazungumzo yanaendelea. Wakuje wasikuje? Tuongee na Wakalenjin tusiongee? We are going to have a serious conversation with the Kalenjin community because I have told them to be careful. Ruto ataenda nyumbani next year. We don't want the Kalenjin community to be profiled. Wakuje kunyimwa uongozi hapo mbele kwa sababu ya makosa ya William Ruto. Na ndio nimewaambia hao wakubali tutembee pamoja.
Wapigie Ruto kura chache, zingine wanipigie. Tugawane. Nimewaambia hao wasiweke mayai hayo yote kikapu moja. Wanipatie zingine chache, wapatie Kasongo. Sasa ndio akiondoka aondoke na hizo chache. Because we don't want the rest of Kenya to make an impression that the Kalenjin community are bad people and they cannot produce a good leader. That is not true. We don't want the mistakes of William Ruto. We don't want the confusion of William Ruto. We don't want the corruption of William Ruto. We don't want the mismanagement of our country by William Ruto to be blamed on the Kalenjin community because it is not fair to the community. Kila mtu abebe msalaba yake kama mtu binafsi. Na Ruto akikula, Wakalenjin hawajakula chochote. Akiiba mali ya Kenya, Wakalenjin hawajaiba mali ya Kenya. Kwa hivyo Ruto tutamfukuza kama William Ruto, lakini tutatafuta njia to convince the Kalenjin community that kama SHA haifanyi kazi hapa Nyeri, hata Nandi haifanyi kazi. Payslip ya Mkikuyu ikiwa raided by William Ruto, ya Mkalenjin pia imekuwa raided. I want therefore to ask my strong support base on the mountain, Nairobi and the Maa, please don't blame the Kalenjin nation for the confusion and the mismanagement that has been brought by one person. That community is a dignified community and we must work together. And they are part of this country. And we don't want them to be profiled ya kwamba hapo mbele ati wachukiwe kwa sababu ya huyu. Na the Kalenjin wameniambia 207 when Raila lost to Mwai Kibaki, Ruto aliwapeleka kwa vita. Wameniambia this time Ruto akifukuzwa, kwa sababu hata wao wanasikia atafukuzwa, hawatakubali kutoa vita kwa niaba ya William Ruto. And I want to thank the Kalenjin community for that stand, that they will not agree William Ruto to mobilize them into violence after he is removed from power. They want to live peacefully with other Kenyans, and that is the way to go.